Mimi kwa jina langu naitwa Pascalina Emanueli, natokea Olasiti. Baba, nilikuja kwa mara ya kwanza mahali hapa. Nimekaa pale ukanishika mkono. Ukaniambia umetokea wapi? Nikamwambia Olasiti. Ukaniambia kweli muda wote unaishi na mambo kama haya? Nikamwambia ndio. Nikaja Jumapili iliyofuata nikaja na picha ya huyu. Nikamwambia baba nisaidie, mtoto anaumwa na kichwa sana. Ukaniambia huyu mtoto haumwi. Nikakwambia anaumwa baba, kwa sababu kila ikifika jioni huyu mtoto huwa anaumwa na kichwa sana. Mpaka majirani wananiambia huyu mtoto sasa usimpe tena dawa, maana nimeshampa dawa kwa muda mrefu. Ndani ya miaka 11 alikuwa anampa tu dawa. Siku hiyo nikaja na mtoto nikakuonyesha picha, ukaniambia nenda naye pale mbele. Nikaja naye hapo, kamshika tu kichwa baba. Mpaka leo mimi sijampa tena dawa. Na namshukuru Mungu.
Sasa kosa langu liko wapi? Kusema mtoto haumwi.
Where is my mistake to say that the child is not sick?
Ha? Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Yes.
Kukanusha ubaya
To undo evil,
ni silaha ya ushindi.
the weapon of victory.
Amen.
Number 1.
Cha kwanza.
Namba moja, kuongea kinyume na tatizo ni moja ya silaha ya kulishinda tatizo.
Cha kwanza. To speak against the problem is one among the weapons to overcome the problem.
Amen.
Number 2, I am prophet.
Oh, yes.
Oh yes. Mina.
Tunaeleweka vizuri?
Are we together?
Amen.
Sio kila unachokiona kiko hivyo.
Not whatever you see.
Hebu nisaidie kumgusa jirani yako, mwambie sio kila unachokiona kiko hivyo.
Let me touch your neighbor and tell them, not whatever you see, neighbor, it is so.
Mengine hayako hivyo.
Others are not the way you see.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Nafikiri hapo tumeelewana sasa vizuri eh?
I think we are together till
Unajua hakuna kitu kizuri kwenye nyumba ya Mungu kama kuelewa lugha ya nabii.
you know there is nothing good in God's house like understanding prophets.
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Mama, nilipokuambia mtoto haumwi ulijisikiaje?
When I told you that your child is not sick, how did you feel?
Nilijisikia vibaya maana mtoto usiku alikuwa halali.
Alijisikia vibaya.
She felt bad.
Lakini kilichomleta ni kwa sababu hataki hilo tatizo.
But what brought her because she does not want that problem.
Ila nilipomwambia mtoto haumwi,
When I told her the child is not sick,
hebu angalia jirani yako, mwambie unataka hilo tatizo liondoke kweli?
look at your neighbor and tell them, when you are told you're not sick, just feel good first.
Ukiambiwa uumwi na unaumwa, hebu jisikie vizuri bana. Pe Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Hey! Palipo na nuru, hata kama kuna giza,
Where there is light, even though there is,
Yes.
ukiona nuru, wewe shangilia.
when you just celebrate.
Amina.
Wewe shangilia.
Shangilia.
Celebrate.
Usiape matatizo nguvu
Give problems a chance.
ya kukanusha mema ya Mungu. Mpe Yesu Kristo makofi mazuri.
Make a good clap.
Sasa nikuulize swali.
Now let me ask you,
Ndiyo baba.
Anaumwa haumwi?
is this child sick?
Hau?
Umeacha kumpa dawa hujaacha?
Have you stopped medicating him?
Nimeacha.
Kwa hiyo sasa hivi nikikwambia haumwi unajisikia vizuri?
If I tell you right now he's not sick, you feel good.
Najisikia vizuri baba, kwa sababu uliniuliza mambo mawili. Ukaniambia huyu mtoto nywele zake ziko wapi na kitovu kiko wapi. Nikakwambia walikuja kama timu familia ya kwao wakaninyang'anya, sio kuniomba, wakaninyang'anya.
Wakakunyang'anya?
Ndio. Na baada ya hapo nikawa sina namna kwa sababu sina mtu wa kumwambia.
Ah?
Nikawa mimi nyumbani, walikuja nyumbani kwangu wakaniambia tupe kitovu na nywele.
Walikunyang'anya wapi? Sasa mimi nimeshachukua zote tayari.
Now I've taken them all. Glory.
Amen.
Mpe Yesu Kristo makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Nishachukua. Mtoto haumwi. Tatizo ni kile kilichochukuliwa.
The problem is
Sema amen. Lakini sasa yuko hai.
Amina.
Yuko mzima.
Amina.
Si ndio eh?
Ndio.
Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili yake.
celebrate Jesus for her.
Halo, habari yako?
How are you?
Salama.
Unasoma
Are you studying?
Ndio.
darasa la ngapi?
Darasa la 7.
What class are you?
Darasa la 7.
Grade 7.
Maana yake aliumwa kichwa wakati wote anasoma.
That means all times while in school.
Sha.
Eh?
Alikuwa anarudishwa nyumbani maana kichwa kinamuuma, na yeye anakataa kurudi maana sasa hamna msaada nyumbani.
Unaitwa nani?
Naitwa Henry Ephraim.
What's your name?
Eh?
Henry Ephraim.
Andrew Ephraim.
Ndio. Ndio.
Kuanzia leo umebarikiwa.
From today you're blessed.
Amin.
Na kubariki ukawe profesa.
I bless you to be a professor.
The name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Hebu sema roho za mizimu yasinipate tena katika jina la Yesu.
Say the spirit of ancestors, let them not get me again. In the name of Jesus.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a sufficient clap for Jesus.
Mama, Huyo atakuwa profesa.
Mama,
Amina.
This one will be a professor.
Kwa sababu kitovu chake na nywele zake ziko kwa Yesu.
Because people stare at Jesus.
Amina.
Pe Yesu makofi mazuri, asante sana.
Clap for.